Mwanamke unamhofisha na aya, unamhofisha na hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, unamwambia qala Allah, qala sallallahu alayhi wasallam, anakuambia hebu niondolee upuuzi wako, nenda msikitini ukatoe hayo mawaidha. Yaani hata ile hofu ya kumwogopa Allah hana, hata ile hofu ya kuogopa adhabu ya Allah pia hana. Kama mwanamke hamuogopi Allah na haiogopi adhabu ya Allah, ni kitu gani ambacho kitamfanya akiogope ili arudi katika kumtii mume wake? Hakuna. Kama mwanamke hamuogopi Allah na haogopi adhabu ya Allah, huyo sio mwanamke. Kwa sababu gani? Wewe hawezi kukuheshimu. Kama hakumwogopa Allah na adhabu yake, wewe kukuogopa kwako itakuwa ni mtihani.